Sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, rahma na amani zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ahali na sahaba zake na washiriki wote wa kufanya Uislamu yaangazie maisha ya jamii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa watakaodumu katika kuutumikia Uislamu mpaka mwisho wa uhai wetu. Allahumma amin. Tunaendelea kutazama na sifa ya wacha Mungu watakaoongozwa na Qur'ani, ikiwa ni pamoja na sifa ya kwanza ni kuamini mambo ya ghaibu. Na katika kuamini mambo ya ghaibu tumeanza na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kama kipengele cha kwanza kabisa katika mambo ya ghaibu. Na katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala tulikuwa tunapitia baadhi ya maeneo yanayotuthibitishia uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala ili kutuondoa mashaka na wasiwasi katika imani zetu, na baadaye tutahusianisha uhusiano uliopo katika kuamini mambo ya ghaibu na kupata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kipindi kilichopita tuliangalia nafsi ya mwanadamu inavyothibitisha uwepo wa Allah, na leo tunakusudia kupitia historia ya maisha ya mitume. Historia ya maisha ya mitume inathibitishaje uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ukiyachambua maisha ya mitume mbalimbali kama yalivyoelezwa katika Qur'an, utabaini kuwa wao kweli walikuwa ni wajumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba maisha ya mitume yanatuthibitishia kuwepo kwa Allah kutokana na maeneo yafuatayo au na nukta zifuatazo. Moja ni kule kuwepo kwao na kujieleza kwa watu kuwa wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Mitume ni wengi sana kwa idadi, lakini kule kuibuka na wakajieleza kwamba wametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wametumwa na Allah, ni ishara ya kutosha kwamba hapana shaka atakuwepo aliyewatuma na si mwingine atakuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mtihani waliokuwa wamepewa mitume, hakuna aliyekuwa anakuja kuwatambulisha. Mitume wote walikuwa wanakwenda kujitambulisha kwa watu wao. Na aya kwa mfano za Qur'ani zikishuka zikitoa msisitizo kwa Muhammad ni mtume wa Allah, zinashuka kwa mtume, alafu mtume anawasomea. Sijui mtaani tunauona vizuri eh? Yani mna watu mmeishi nao hivi mtaani, alafu baadaye anaibuka anasema, jamani, nimetumwa kwa ajili ya Allah na nimetumwa na Mwenyezi Mungu kufanya kazi yake. Kwa hiyo kile kitendo cha kuwepo kwao na kujieleza kwa watu wao kuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu inatosha kabisa kuthibitisha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini msimamo wao katika kujieleza kwa jamii zao kuwa wao ni mitume wa Allah, hilo nalo ni jambo lingine, kwa sababu walipokuwa wakiibuka walikuwa wanakanushwa, wanapingwa, jambo ambalo katika hali ya kawaida ni matarajio hayo. Na kama nilivyosema nyuma kwamba sisi tuna bahati, hatokei mtume tena mwingine, lakini ingekuwa kwamba kwenye maisha tunayoishi bado mitume wanaendelea kuibuka na hatujui kwamba huyu fulani ndo atatokea kuwa mtume, Tunaishi tu hivi, tunaamiliana. Mitume hawatoki mbinguni. Hata waliokuwa kimchallenge Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema, kwa nini Mwenyezi Mungu asingeteremsha malaika? Yaani akutoe wewe tu kwenye maisha yetu tu haya, yani akuchague wewe tu, kwa nini asiteremshe malaika ili kutia ule uzito kwamba kabisa huyu ni mtume wa Mungu? Allah akawajibu asemaje? Kama tungaliteremsha malaika lalabasna alaihim ma yalbisun, yani tungeteremsha malaika lakini bado wangevaa yale mavazi wanayovaa watu, yani watu wanayovaa. Kwa bado wangesema kwa nini avae kama sisi, kwa nini asiwe na special? Kwa hiyo ikabidi Mwenyezi Mungu anatoa katika sisi kwa sababu maalum. Kwanza wanatakiwa wafundishe mambo ambayo wanadamu wanatakiwa wayafanye, na kwa hivyo wao wanatakiwa wawe ni mifano kwamba ni kitu kinaweza kufanywa na binadamu katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ilikuwa lazima watolewe katika binadamu. Lakini pamoja na kupingwa kwao katika kujieleza kwa jamii zao, wao walidumu na msimamo wao kwamba sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu, tumetumwa na Allah. Na walibaki hivyo, wakapata wafuasi, wakapata waliowapinga, wakahasimiana kwa namna hizo, lakini hawakulegeza msimamo wao kurudi nyuma. Hii ni ishara kwamba kuna aliyekuwa amewatuma na amewapa maelekezo maalum, lakini mwenendo wao mwema kutoathiriwa na mazingira. Ni aghlabu, ni kitu cha kawaida kuzaliwa katika jamii na hasa ambazo zimetopea katika maovu. Ni rahisi sana kuadapt, yani kuchukua vijitabia ambavyo vinapatikana katika jamii husika. Kwa mfano hata ukifuatilia watoto wanaocheza, watoto ambao wamezaliwa wanaishi jirani na sokoni, watoto wadogo michezo yao yote utasikia wanacheza michezo inayonasibiana na yale mazingira. Yaani kuna vitu ambavyo vinaathiri moja kwa moja. Sasa bahati nzuri mbaya, mitume wengi wamezaliwa katika jamii ambazo zimezama katika maovu. Lakini walivyotokea mitume walikuwa ni tofauti kabisa kabisa na jamii zao. Mchukulie kwa mfano Abdullah Ibrahim alayhi salam. Yeye amezaliwa katika jamii ambayo baba yake mzazi ni miongoni mwa viongozi wasimamizi wa ibada ya masanamu. Baba mzazi. Na jamii yake imetopea kwenye ibada ya masanamu zaidi ya 500. Lakini anaibuka akiwa single person, akiwa mtu mmoja, akiwa peke yake. Anakataa kuabudu masanamu abadan. Na badala yake anakuja kufanya ulinganizi juu ya kuepuka ibada hizo na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mchukulie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mazingira alimozaliwa, watu walikwisha topea katika maasia, walishatopea katika kila aina ya uchafu, matapeli wa kila aina. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaibuka kuwa na tabia ya kipekee kiasi kwamba wao wenyewe ndio wanamuita ni mkweli na ni mwaminifu. Jamii yenyewe iliyooza ndio inamchukua Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpa majina yenye kuonyesha utofauti na vijana wote walio katika ile jamii. Hii ni ishara kwamba Allah alikuwa anamuhifadhi, alikuwa anamlinda asije akaingia katika mtego ambao kesho atashindwa kuifanya kazi yake vizuri.
Kwa sababu watamwambia wewe, jana tulikuwa tunacheza disco, sasa hivi ujifanye umepata wahai. Kwa hiyo aliepushwa na mambo yote yale ambayo alitarajiwa aende kuyalingania kama sehemu ya tabia mbaya kujiepusha, na sehemu ya tabia nzuri alipambishwa akawa nazo tabia hizo ili aweze kulingania kwa namna iliyokuwa nzuri. Lakini pia miujiza walioionyesha katika kuthibitisha utume wao, miujiza ni almost mitume wote walikuwa na miujiza. Watu wao walipotaka tufanyie hiki tujue tuthibitishe, walifanya, japo wengine baada ya kufanya walikataa, walikanusha. Mchukulie kwa mfano Nabiullahi Musa alayhi salam, anakwenda kupambana na wachawi waliobobea katika uchawi, na Musa alayhi salam anapata mashaka kwamba sasa elimu ya uchawi yeye hana, itakuwaje? Na hawa ni wachawi waliobobea. Mwenyezi Mungu anamwambia la takhaf, wala usiwe na wasiwasi, innaka antal a'la, yani wewe ni kiumbe mtukufu sana, yani uko juu kabisa, hawakuwezi hao. Wanamwambiaje Musa? Asema imma an nulqiya wa imma an takuna awwala man alqa, tuanze sisi kutupa vya kwetu au wewe utakuwa wa kwanza? Qala bal alqu, asema anzeni nyinyi. Wakatupa uchawi wao wote pale, wachawi wakiamini miaka yote wao ndio, hakuna anayeweza kushindana nao. Musa sasa utaalamu hana, yeye kaambiwa tu innaka antal a'la, kwa hiyo hajui kitakachotokea huko mbele, we ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo walipotupa, yeye hana uchawi, kwa hiyo hajui afanyeje. Allah akampa maelekezo akamwambia, alqi asaka fa idha hiya hayatun tas'a, tupa fimbo na hiyo fimbo itageuka kuwa nyoka. Talqafu ma sanau, atameza vyote walivyotengeneza kupitia uchawi huo, na wewe utakuwa umeshamaliza mchezo. Kwa hiyo Musa alayhi salamu akafanya maelekezo aliyopewa, akatupa fimbo ikageuka kuwa nyoka, ikameza vitu vyote pale. Angalia wale wachawi kwa uzoefu waliokuwa nao, walikuwa hawana namna ya kusema huyu anaweza kuwa mchawi. Wakasemaje? Amanna bi rabbi Musa wa Harun, yaani sisi tumemwamini moja kwa moja Mungu wa Musa na Harun. Kwa nini? Hichi alichokifanya hakihusiani na nini? Hakuna uhusiano na uchawi. Wale wachawi walikuwa hawana namna, walikuwa ni wepesi wa kuamini kwa sababu kile wanachokiona ni tofauti na uchawi wa kawaida. Kwa hiyo na watu wa Musa wale ambao walikuwa pembezoni wengi wakakubali, wakaamini kabisa hapa hapana mkono wa uchawi, hapa kutakuwa na mkono wa ziada, kutakuwepo na nguvu ya ziada, nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi kwamba ile imani ilikuwa haiyumbi tena, haiyumbishwi tena. Firauni anaambia amantum lahu qabla an adhana lakum la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi judhu'in nakhl wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaba wa abqa. Mnamwamini, mnawaamini hawa kabla sijawapa idhini ya kuamini? Mtakuadhibuni kwa kusurubuni, mtakata mguu mmoja na mkono mmoja kwa tofauti, alafu nikusulubisheni kwenye vigingi vya mitende, kisha mtajua nani mwenye kutoa adhabu ya kutosha kati yangu mimi au Mungu wa Musa. Mtajua. Wale watu wakasema inna ila rabbina raghibun, sisi kwa Mwenyezi Mungu ndo tushaegemea. Yaani pale pale wasema sisi kwa Mwenyezi Mungu, huyu ambaye kafanya haya kupitia Musa, huyu sisi ndo tunayemtegemea. Kwa sababu walifananisha na wakaona kabisa hapa hakuna uchawi. Kwa ile miujiza ilikuwa ina ithibati ya kutosha kabisa juu ya kuwepo kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na muujiza mwingine ukatokea pia katika fimbo wakati wanaongoza njia kumkimbia Firauni na vitimbi vyake. Bado akatumia fimbo kwa ajili ya kupasua bahari. Kwa bado ukipita kwa mitume wengine pia walikuwa na namna yao ya kukabiliana na watu wao. Inatosha kuthibitisha kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah asingekuwepo na wao wanadai utume na watu wanahitaji miujiza, wasingeweza kukabili, walikuwa hawana namna, wasingeweza kukabili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana muujiza wa Qur'an. Hajui kusoma, hajui kuandika, lakini Qur'ani aliyoletewa ilikuwa inaweza kutatua kila jambo ambalo linaibuka katika jamii. Kuhimili kwao mateso na kujitoa kwao muhanga kwa ajili ya Allah. Kuhimili mateso na kujitoa muhanga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dalili nyingine katika historia ya maisha ya mitume inayothibitisha kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua katika historia mitume hawa wamepata mitihani mikubwa sana: kukashifiwa, kutukanwa, kudhalilishwa, na aliyewatuma yupo, lakini walikuwa katika testi, katika mtihani. Msalama. Aliyewatuma yupo. Chukulia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kesi ya Taif. Alipokwenda Taif akashambuliwa kwa mawe. Chukulia Nabiullahi Zakaria, Nabiullahi Yahya alayhi salam na mitume wengine. Ay wama arsalna min qablika min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Hakuna mtume yeyote aliyefika kwa watu wake asiambiwe wewe ni mwenda wazimu au ni mchawi. Hizi sifa wakati mwingine mimi nikizisoma kwenye Qur'ani na ukasoma namna mapito aliyopita mitume, hizi sifa zinaonekana kwa picha ya nje kama picha negative, kama sifa negative, sifa hasi. Lakini ukitanaba hivi vizuri, ukitulizana, hizi sifa ziliwastahiki, kwa maana zikigeuzwa ukilinganisha na kazi ambazo walifanya, kwa sababu upeo wa binadamu ulikuwa unaishia kikomo fulani, alafu unaona vitu vya ziada. Sasa kwa sababu hawana tu muongozo, mwisho atasema kama sio uchawi basi ni mwenda wazimu. Mwenda wazimu kwa maana anafanya vitu ambavyo binadamu wa kawaida hatarajiwi kufanya kwa kiwango ambacho, yani ile kile kiwango, kwa mfano kama ni sehemu ya kuhimili, ni kiwango ambacho sio cha kawaida. Lakini pia kama walikuwa ni wachawi, jambo ambalo lingeweza kufanywa kwa muda wa miaka 100 walikuwa na uwezo wa kufanya ndani ya miaka hii miaka 2. Yaani wanaona kabisa huu sio upeo wa binadamu, labda ni uchawi. Ujasiri wao katika kuwakabili viongozi wa jamii zao, ujasiri. Mitume pamoja na kupingwa, pamoja na kuteswa, lakini bado walikuwa ni majasiri wakubwa sana kukabili viongozi wenye nyadhifa za hali ya juu kabisa.
Mchukulie kwa mfano Nabillahi Ibrahimu alayhi salam akiwa na Namrudh, falme mkubwa kabisa aliyetangaza uungu. Lakini Ibrahimu amemfikia akamwambia, wala wewe huna chochote katika uungu, yupo Allah ni mmoja, na kama unashuhudia kwamba wewe ni Mungu, basi Allah wangu mimi yuhyi wa yumit, anafisha na kufufua. Wewe unaweza kufanya hivyo? Namrudhi akaambia ndiyo, naweza. Akaita watu wawili, mmoja akamuua, mwingine akaambia wewe nenda. Kijeuri. Akaambia Yesu, umeona huyu nimemuua, nimemfisha, na huyu nimemhuisha, nimemwacha awe hai. Na lingine Ibrahim akasema, inna Allah yati bi shamsi min al-mashriqi faati biha min al-maghribi, Mola wangu mimi anatoa jua kutoka mashariki, wewe geuza, toa magharibi liende mashariki. Fabuhita alladhi kafara, akabung'aa akapigwa na butwaa yule aliyekufuru. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekabili viongozi falme mbalimbali na kuwafikishia ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo kwenye mazingira yetu inawezekana hata tukawa na diwani ambaye sio Muislamu, lakini pia tukashindwa kufikisha ujumbe wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa diwani. Lakini mitume walikuwa na uwezo kukabili wafalme wenye mamlaka kubwa, na wale pale walipoonyesha kiburi na jeuri, bado walikuwa na uwezo wa kuingia kwenye mapambano ya vita moja kwa moja. Ni ishara ya wazi kwamba walikuwa wanamtegemea yule ambaye amewatuma. Lakini ushindi wao dhidi ya maadui wa Mwenyezi Mungu, ushindi watu waliokuwa na nguvu kubwa, wana silaha za kutosha, lakini wanapambana na kakundi kadogo kaliomfuata mtume husika. Lakini mwisho wa yote mshindi anatokea kuwa ni mtume na wafuasi wake. Mchukulie Firauni. Mchukulie Firauni. Katika watu majeuri kabisa, wenye mamlaka kila namna, lakini aliblow. Alifika sehemu akanyosha mikono, asema nimemwamini Mungu aliyeaminiwa na Bani Israila, na mimi nasilimu sasa hivi, nasilimu, mimi ni miongoni mwa Waislamu. Amenyosha mikono. Chukulia historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waone kina Abu Lahabi, akina Abu Jahali waliomwapiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mwana mwangamivu, hatima yao ilikuwaje? Lakini soma historia ya Warumi na dola ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Hivi ni viashiria tosha kwamba kama ingekuwa hakuna aliyewatuma mwenye nguvu kuliko yeyote, wasingethubutu wala wasingesogea mbali. Lakini hizi ni ishara za wazi kuthibitisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hapa labda tuishie hapa katika historia ya maisha ya mitume, japo yako mengi, lakini mitume kutohitaji malipo yoyote kwa ajili ya kazi yao.